Simu mara sijui hivi na nini, mambo yakawa mengi sana hapa naongelewa, mara huku tunatolewa shaka, naambiwa wetu huyo, wetu huyo, wetu huyo. Nini kwani kipo kwa huyu kijana wa Kikongomani Kibisawala?
Kibisawala. Hivi ile jezi ya wananchi inamfaa sana eh?
Na juzi wamemuishi ilikuwa birthday yake. Wamemwandikia posta ya Kifaransa na ya Kiingereza. Sema akiamini nikajua mbona kama mahangaiko Jazz Band.
Sasa kwa taarifa nilizo nazo nilimuonyesha mshikaji wangu hapa.
Ndio. Kutoka Kongo hizo taarifa eh?
Kutoka Kongo.
Ndio.
Na Peter Lugendo alikuwa shahidi, Nila Juma hapa. Wenye wanaomsimamia Mpanzu wanasema bwana Yanga umefika. Yanga umefika bwana, wanaulizia tunaweza kumpata Mpanzu?
Sasa si wa Simba jamani, wanamuulizia nini tena?
Yaani unajua Yanga kitu kizuri kikiwa Simba wao wanakitaka chochote kile.
Ndio. Wanakihitaji.
Yaani wakishasikia bwana Simba wanamhitaji fulani. Si umesikia na ule Kouma ameshapindua kule. Wameingia nao.
Nani tena?
Ubaya.
Nani huyo tena Mwayombo?
Huyu anamjua Kouma sijui nani yule.
Alassane huyo.
Alassane.
Hapana.
Achana na Alassane Kante.
Alassane Kante achana naye. Achana naye huyo. Sasa bwana Yanga wamebisha hodi, wamewaulizia bwana sisi tunahitaji tumchukue huyu jamaa. Unajua Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili Simba.
Ndio.
Wote tunajua. Ametumia nusu tu hadi wakati huu.
Ndio.
Bado mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ili umpate ni lazima ununue. Sasa unajua mpira wetu wa Afrika unaweza kufanya mafekechi, mchezaji akasema bwana mimi huko sitaki, au nimepata timu wapi wapi wapi, akanunua mkataba afu nashaka pa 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 huyo hapa Jangwani.
Ndio.
Yani si kama Mwenda aliwaambia Simba nenda wapi? Ulaya.
Yeah.
Ndio, ndio.
Amepata dili Ulaya. Wakaibukia wapi? Singida Black Stars.
Kwa tutarajia kumuona Kibisawala akitokea pembeni.
Mara.
Sasa sikiliza kwanza. Hiyo hii ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Kwa nini?
Mimi najua ni ngumu, ni ngumu. Kwa sababu kwenye mkataba wa Mpanzu hakuna sehemu ambayo imeandikwa atavunja.
Kwa nini unadhani inaandikwaga? Yaani watu wanaamua tu ubishi ubishi, we lete vurugu, sisi tunajua tunalimaliza vipi.
Sasa hizi issue ni kwamba huyu Stieli yupo hapa. Yaani wewe unafikiri watakubali kiwepesi wale? Sasa bwana Mpanzu kwa taarifa za kutoka kwa huyu jamaa ambaye anamsimamia kutoka Edge Venture pale.
Ndio.
Amemwambia Fadlu Davids, bwana Simba wamalize deni, yeye amechoka. Kama wasipomaliza deni atachelewa kambini. Hata kuja mpaka Simba walipe deni. Na maana Mpanzu, ukiona Mpanzu amekuja kuripoti wamelipa.
Ndio. Ndio, ujue tayari.
Kwani Simba wana madeni mengi?
Ile dola 70,000 ile ya kipindi kile hapo
Ya kipindi kile. Kwa siku zote wanamkimbiza KMC pale hawajamlipa hela yake.
wanamkimbiza tu mtu. Yeye wamemlipa. Yaani Mpanzu hawadai Simba. Timu yake ile ambayo ilitoa ITC, si walikubaliana bwana, si ulimsikia siku ile alisema bwana, mkitupa ITC siku ya pili tumeingiza mzigo.
Asa
Simba hadi leo hawajaingiza dola 70,000.
Walidanganywa.
Mzee wa mahesabu hapa sio anajua ni shilingi ngapi hiyo.
Nani alimleta kwanza Simba?
Hamna bwana, si walipunguza kidogo, walipunguza.
Alimfanyia connection nani?
Ilikuwa laki
Ilikuwa laki.
Ilikuwa
wakatoa 30.
Wakatoa 30. Wakamwambia nyingine tutamalizia nini mkituma ITC.
Nani alimleta? Nani alimleta? Yaani pale pale klabuni nani alitoa nani?
Simba si ndio Sisi hatujui. Simba ndio wamemsajili, hatujui. Wewe unataka tuanze kuwataja watu?
Milioni 182.
Nini?
Dola sawa na dola 70,000 sawa na milioni 182.
Sasa kwa hiyo hata Yanga wenyewe si wanajua unajua kwa nini chokochoko hizi zinaingia? Yanga si wanajua Simba hawajamaliza kulipa kule. Sasa wao mtatikisa tu bana, huyu si mtoto tunamchukua tu. Kwa hiyo ndio Mpanzu amesema hata kuja, kwa mujibu wa yule kiongozi wa Adventure, sasa Mpanzu hata kuja, yani hata wai kambini kama Simba watachelewa kulipa hii.
Wakongo bwana, sio wataka kuamini.
Lakini sasa Yanga wamechungulia fursa, wanaona sasa kama hizi ngapi si tunaweza tukamshawishi huyu jamaa, akamshawishi huyu naye alafu tukampata huyu mchezaji.
Wakongo.
Kwa ngoma ndio imekaa hivyo.
Sema sasa unajua ugumu ambao utakuja, Simba hajalipa mchezaji. Lakini mchezaji amesha sign contract ya miaka miwili. Na kwenye eneo la kuvunja mkataba, hauendi kuvunja mkataba na timu ambayo ilikuwa inamiliki.
Ndio.
Yes.
Ili uende ukavunja mkataba, maana yake unatakiwa kwenda kuvunja mkataba na timu ambayo inamiliki kwa wakati huo. Kwa hiyo Young Africans ili waweze kumpata Elie Mpanzu, issue ya kwanza ni lazima waende wakagonge hodi Simba.
Ndio. Hiyo ndo, huo ndo ugumu sasa.
Wafanye yes, huo ndo ugumu. Na mara ya mwisho sikumbuki ni lini Kama kuna biashara ambayo ishaifanyika kati ya Simba na Yanga.
Ali wewe jiulize swali jepesi tu.
Wachezaji wengi ambao wanatoka Simba na Yanga ni wale wachezaji ambao contract zao zimeisha.
Lakini hali kuna
Ali, jiulize swali jepesi tu. Faisali kuna mtu alienda kugonga hodi?
Sasa kwenye issue ya Azam ni tofauti na Simba na Yanga.
Yani ndo nakwambia kwani unadhani wewe umesikia?
Hivyo nadhani Nila
Umempeleka mbali Dube.
Wewe unisikilize Ali, wewe hujaelewa point ya
Kuna Dube.
Yeah.
Mwayombo. Hao wanaokutajia wanaomtaka huyo mchezaji, sio kwamba wao wanataka kugonga hodi kule. Wao wanachotaka tunatibua bwana, mzigo hapa. Kule sio walikupa shilingi fulani.
Yaani umesikia Ali, unaambiwa hivi.
Shika hii hapa. Kavunje mwenyewe. Yaani mwenyewe mchezaji afanye kazi afu huku watu wanachukua.
Kwani Dube ile
Yes.
Dube wanadhani kwani Yanga walienda kule.
Hivi umesikia?
alipa 500 na ngapi? 510.
Taratibu. Hoja ya msingi ni nini? Hivyo nadhani sakata la Dube sijui la Faisal ingekuwa ni mchezaji anakwenda Simba, nadhani lingekuwa jepesi kwa namna hiyo. Hebu rejea tu sakata la Bernard Morrison, jinsi ambavyo lilichukua hatua ngumu sana mpaka kuweza kufanikiwa.
Sasa ndio sasa wewe hapo ndio ungepata majibu sahihi. Sakata la Bernard. Simba si ndio walikuwa wanamtaka? Walienda kukaa chini na Yanga.
Hawakukaa chini na Yanga na kulikuwa kuna
Lakini kesi ilibadilika ikawa nani? Si Bernard Morrison na Yanga.
Sasa subiri, twende mmoja mmoja.
Issue ya ajibu.
yes.
Ngoja
Yaani sio ya ajibu tu.
Contract ilikuwa imeisha.
Yaani
twende mmoja mmoja, twende mmoja mmoja. Nira, wewe unaamini kwenye hili la kama kile ambacho kilitokea kwa Bernard Morrison?
kwa hizi timu za Tanzania, Yanga na Simba, asilimia zaidi ya 100. Yaani hizi kufuata sheria za usajili zinavyohitajika. Wala hawajali wao hiyo. Kwa sababu tumeshajionea masuala sio zaidi ya mara moja. Mchezaji ana mkataba, unakuja kusikia amegoma.
Ndio.
Anaanzisha vurugu. Kumbe mgongoni kwake kuna watu ambao wanampa energy kwamba wewe fanya hivi, sisi tunajua tunalizima vipi.
Wale Sauli ya Fei.
Kwa sababu hawafuati protocol za transfers po vipi. Si ndo hizi timu mbili ambazo mtu alishawahi kwenda kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine na bila hata kwenda kuongea na timu yake akampa mkataba wake. Si huyu Awesu Awesu.
Ndio.
Baadaye maamuzi ya busara. Kwa sitoshangaa hata hii issue ambayo ametoka kuiongea Mwayombo. Tukija kusikia kesho mchezaji anakuambia bwana mimi sihitaji kubakia hapo, nahitaji kuvunja mkataba. Ukiona anaongea hivyo, jua mgongoni kwake kuna watu ambao wanampa nguvu. Kwa hizi timu hazifuatagi hata sheria. Yaani hizo sheria anazosema yeye zipo kwenye football.
Ndio.
Timu zinazojitambua zinafuata, lakini Yanga na Simba hawafuati.
Nila yaani hoja unajua ni ngumu na haiwezekaniki, na kutakuwa kuna hitaji nguvu kubwa sana kuweza kufanikiwa hiyo deal.
Ila hali wewe unasema haiwezekani.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya kuwa hii deal iweze kuwa ngumu, kwanza scenario ya Bernard Morrison na Young Africans ilikuwa ni tofauti. Bernard yeye alikuwa anakiri kwa maana kwamba hana mkataba na Young Africans. Young Africans walikuwa wanasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana mkataba na wao wa miaka miwili. Alisign contract ya miezi 6, ulipomalizika wakampa contract ya miaka miwili, na picha zilivuja ikionyesha Engineer Hersi yuko na Bernard Morrison wamesign contract ya miaka miwili.
Ndio.
Lakini Bernard akakataa kwa maana kwamba hana mkataba miaka miwili. Kwa hata kesi ilipoenda kasi, issue ambayo ilikuwa inakwenda kujadiliwa ni mchezaji ana mkataba na Yanga au hana mkataba na Yanga. Ilivyoenda kasi ikabainika kwamba mchezaji hana mkataba na Young Africans, kwa hiyo ni free agent. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa Simba kuweza kwenda kumsign. Lakini kwa issue, ngoja nimalizie.
Nitakuuliza swali jepesi tu Ali kwenye hiyo issue ya Bernard. Yaani hapo hapo afu utaendelea tu. Issue ya Bernard Morrison, video ya kwanza anahojiwa na Somebody Sare. Unakumbuka aliongea kwamba nina mkataba na Yanga lakini kuna watu wananisumbua na nimewambia nina mkataba na Yanga. Ndio video ya kwanza hiyo juu. Kuna watu wananisumbua nimewambia nina mkataba na Yanga, siwezi kwenda kusaini mkataba mwingine.
Yes.
Baada ya wiki huyu aliyetoka kusema ana mkataba mpya na Yanga akageuka akasema sina mkataba. Nguvu ile unajua alitoa wapi?
Tuende taratibu. Issue ya msingi ambayo ninazungumza hapa ni uhalali wa huo mkataba. Watu walichokuwa nakifanya kwenye sakata la Bernard Morrison, watu walienda kupitia ule mkataba Bernard Morrison, kwa maana kwamba huu unakizi kuweza kuwa mkataba halali kwa mchezaji kusign. Walichoenda kugundua kwa maana kwamba mkataba ulikuwa na makosa. Ndio hata kesi ilipoenda TFF kabla ya kwenda kasi, walichoenda kuona waligundua kwa maana kwamba mkataba ulikuwepo, lakini ulikuwa na makosa ambayo hayafanyi mkataba kuweza kutambulika kama ni mkataba halali. Kwa hiyo watu walipoenda kasi pia wakaja wakatoa maamuzi kwa maana kwamba Bernard Morrison hana mkataba, na ndio maana ikawa rahisi kwa klabu ya Simba kuweza kumsaini.
Ndio.
Lakini kwenye sakata la Elie Mpanzu, kila mtu anajua kwa maana kwamba Elie ana mkataba miaka miwili na Simba Sports Club.
Sasa kabla hujamaliza Ali, Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miaka 2 Simba.
Kwa ili yeah.
Katika huo mkataba kuna kipengele kinasema wale Adventure Watavuna mpunga.
Watakuja kung'oa meno.
Watavuna mpunga. Yaani kuna asilimia ni asilimia chache sana. Lakini kwenye maamuzi ya kimkataba Simba wana nguvu, ina maana yule akiuzwa wale ndio watapata mgao.
Ndio.
Hivyo tu bwana Ali, endelea. Lakini mimi nataka nikwambie kwa mpira wa Bongo mkataba unavunjwa.
Sasa
Yaani
Mwenda
mimi
anaachwa mchezaji. Yaani unajua kinachofanyika pale, yaani umesikia Isa?
Mwenda msimu uliopita si unakumbuka?
Umesikia?
Yaani hadi tunakuona ni kitu kimoja. Yanga anaweza hata asijihusishe. Mchezaji anapewa mzigo, pap, huu hapa mwanangu.
Kwa Dube kafanyaje?
So ulisaini miaka mingapi kule? Bwana miaka miwili, bado muda gani?
Mwenda msimu uliopita.
Muda fulani. Anzisha chokochoko la kuvunja.
Mkubwa Mwenda.
Mchezaji anapo, yaani unajua hata FIFA unajua sheria zinambeba mchezaji.
Sasa naomba tukae hapa. Mimi nadhani katika hili ni ngumu mnyie mkazungumza lugha moja. Kwa hiyo tulifunike kwa leo na tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye hili, alafu tujue kile ambacho kinaendelea. Kama huyu mwamba vipi, upande atakuwa Mohamed na upande Mpanzu kwa juu hivi, alafu tunaweza tukaona msimu ujao.
Tetesi nyingine ya usajili.
Ndio, ngoja. Mimi nilikuwa najua Simba.
Bwana, taarifa imekuwa kubwa sana mtandaoni humo tangu jana usiku wa manane, saa 8 hivi sio saa 7 huko.
Ndio.
Simba wamekamilisha usajili wa Alassane Kante. Ndugu yake.
Asante.
Kwa kumbe bwana Yanga, yani Yanga wao walipigwa changamoto. Ila macho mnaite wakaambia bwana kule Conte, kumbe bwana Simba wana Kante wao.
Yanga walichanganya kwenye majina, itakuwa Conte na Kante.
Walichanganywa kwenye majina Yanga. Kwa Simba wao walikuwa wanasema Alassane Kante. Huyu mwamba amecheza ligi kuu ya Tunisia.
We MWAYOMBO, mbona unawatetea kama kupigwa wamepigwa tu?
Hamna. Mimi naelewa. Unajua wote ni viungo, sio?
Wote ni viungo. Huyu ni central midfielder.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nyota huyu anatajwa kutua kwenye kikosi cha Simba. Yaani msimu ujao sasa Kagoma ameshapata pacha mmoja, bado mmoja. Ambaye kwa sababu ni central midfielder, bado mmoja.
Yeah.
Sawa, tutakuja tumjue vizuri zaidi huyu mwamba anasema nini na.